Na kuwa katika mahusiano hapa, fedha, lakini wakati mwingine kama unavyojua kwamba kuna baadhi ya watu huwa wanaingia kwenye mahusiano, wanaambiwa ukweli lakini hawakubali ukweli, wakiwa na matarajio labda mtu huyu atakuwa ananidanganya, lakini inawezekana kuna kitu inatokana na muonekano wa nje jinsi anavyomuona. Kuwa na matarajio ukaingia kwenye mahusiano na usikute katika kile ambacho alichokuwa amekwambia ama alikwambia akiwa anamaanisha, alafu wewe ukaweka matarajio na usiyakute. Hapa inakuwaje hasa?
Wakati wa kutafuta mahusiano, tanguliza sana akili kuliko moyo.
Akili itangulie mbele.
Kuona mambo kwa jinsi yalivyo, sio wewe unavyotaka yawe. Ushawahi kukutana na mtu anayetengeneza bidhaa kwa ajili yake? Hauzi. Tengeneza bidhaa sawa na mahitaji ya watu. Watu wanataka perishable goods. Watu wanataka bidhaa za kuwafurahisha kwa bei nafuu. Usitengeneze bidhaa za kuwafurahisha kwa bei nzuri. Wao wanataka bidhaa za kuwafurahisha kwa bei nafuu. Sasa utakaposema, oh, mimi nataka ubora first class, una watu wako, sio hawa. Hawa wanataka wafurahi kwa bei nafuu na wapate kiurahisi. Huwezi kusema mimi natengeneza bidhaa pendwa, alafu baada ya wiki unasema sitengenezi tena kwa sababu sijui nimeishiwa material. Toka mwanzo utakiwa kumaintain kwamba wewe unayo. Na usitengeneze kitu kwa ajili yako, tengeneza kitu kwa ajili ya watu wanavyotaka. Nishakwambia mimi sina pesa, huwa nalala chini. Halafu nishakwambia mimi siwezi kutulia na mwanamke mmoja. Bwana, mimi ni mtoto wa kiume, siwezi kuwa na mwanamke mmoja. Nishakwambia. Kuingia na mimi kwenye ndoa kwa kuashumu kwamba ndoa itanifanya nitulie ni uongo. Nilishakwambia. Upo na mimi kwenye mahusiano. Hata siku moja hujawahi kutembelea nyumbani kwangu. Mimi nakuja kwako tu. Hata nikikuoa tutabaki kwako tu. Hutojua kwangu abadan. Kuna watu wapo na watu wanaingia nao kwenye ndoa hawajui wanapofanya kazi, hawajui anapoishi, hawajui kwao ni wapi. Wanamjua tu kwamba huyu yupo yupo basi. Siku akiambiwa twende kwetu uko Kigoma, anaanza kulia. Wewe hukujua kwamba kwao ni huku? Ah, mimi sikujua kama kwao ni mbali. Kwa nini hukujua kama kwao ni mbali? Mimi simtaki tena, kumbe kwao ndo mbali hivi. Sasa unanipaje reason ya kijinga namna hiyo kwamba eti wewe unitaki kwa sababu mimi kwetu Mpanda? Kwa hiyo wewe wakati unanijua mimi hukujua kama mimi kwetu Mpanda. Haya ni kwenu, kwa kweli sitaweza, mimi safari hii ya gari ni safari nzito sana. Kwa hiyo ulidhani kila mtu anatokea hapa hapa Tanga au hapa hapa Dar. Watu tumetoka mbali hapa, tumekuja kutafuta maisha tu. Sasa yani katika masuala haya huwezi kuingia kwenye mahusiano yoyote ukiwa umeutanguliza moyo, utapata hasara kubwa. Ni kutanguliza akili. Akili ndio ikusaidie kujua kwamba huyu mtu huyu ni sahihi au sio sahihi. Na watu ukifanikiwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawapenda sana wanawake, anaweza kakuonyesha dalili shairi na dhahiri. Lakini wewe sasa ukakaza kichwa.
Kaza fuvu.
Mimi nataka nikuulize swali. Kuna vijana huwa wanatuandikia message, wanasema wanataka kuja kutuona. Wewe upo zako nyumbani kwako umepoa, kijana anakuandikia kwamba nataka nije kukuona. Hivi nataka nikuulize swali Mr. Hatibu, kwa niaba ya wanaume. Kwa nini mkija kutuona ni kweli mnakuja kutuona? Hambebi kitu chochote. Yaani mtu akikwambia nakuja kukuona Mtanzania, ujue ni kweli anakuja kukuona. Habebi hata, yani habebi hata kwa mamanga, sema huyu mtu nampelekea kwa mamanga. Ama ndizi za, kuna zile ndizi 300 moja, 2 500. Habebi. Yaani akikwambia anakuja kukuona, ni kweli anakuja kukuona unavyoonekana.
Ndivyo.
Ilikuwa video call iko.
Lakini si hajakudanganya kama ana kiswaswadu. Atakuonea.
Hapana jamani, usije kuniona jamani.
Sasa unabukana mpaka unalazimisha zawadi.
Nyoka alikuja na apple. Wewe, yaani unakujaje Mungu wangu.
Lakini hajadanganya. Si anataka je kukuona.
Yaani mimi sijasema kudanganya, mimi nauliza. Kwa nini mkisema mnakuja kukuona ni kweli unakuja kutuona? Kwa nini?
Ni kwa sababu tunataka kuwaona.
Kwani hii inaweza tu ikaishia kwenye mazungumzo? Kwani lazima uje? Wajua mkija kutuona tunatumia nguvu kiasi gani?
Kujirekebisha au kujiweka sawa.
Na usafi wa nyumba.
Sasa na hilo ni tatizo pia, au huoni kama ni tatizo?
Inaweza ikawa tatizo, sikatai.
Kwa sababu kama usafi wa nyumba mpaka nije kukuona ndio ufanye, huoni kwamba hiyo ni fursa ya mimi kuja kwako? Kwa sababu utakuwa unafanya usafi.
Yaani kwa nini mnakuja tu kutuona? Kwa nini mnakuja? Na mkisema nakuja kukuona, ni kweli anakuja kukuona.
Kwa sababu tunawapenda.
Habibi hata jiwe. Aisee, kwa kweli msifanye hivyo, ni kitu kibaya. Watu wanaoga.
Kwa hiyo kwenye vikao vyenu kumbe hili linawauma
sana. Imejadiliwa sana, nikasema ngoja tu leo niliseme. Watu wanaoga, watu wanajipaka kitu, watu wanatafuta nguo wanainyosha, watu wanakaa pale, anakaa kama vile katulia.
Kama hana mazoge yoyote.
Kama hana matatizo. Kweli anakulaki na wao tu. Eti ukifika unasema wao, kumbe upo. Hutaki kupokewa, we lini utapokewa?
Lakini sisi ndo tunaanza kupimana mapema.
Yaani hapa ndo nishajua kwamba hata ukienda kazini hutakuwa unarudi na mkate. Kwani unakuja kuniona hivi hivi? Jambo linaniumiza sana. Nataka tu Mungu akujalie unipe jibu.
Kwa hiyo umoja wa wanawake mmekaa mkaona hili swala kwa kweli mmeshindwa kuvumilia.
Yaani Watanzania wote wakikwambia tunakuja kukuona, tegemea ni kweli anakuja kukuona. Yaani usitegemee maajabu. Eti kwa atakuja kukuona na kitu, ni kweli amekuja kukuona hivi. Ni macho, ni wewe na yeye macho kwa macho.
Ujumbe umefika.
Huoni hata jiwe la kusugulia mguu kaniletea.
Ili uje kusema kwamba kaniona na magaga.
Sijui hata mmefundishwa na nani kuja kutuona kweli.
Nadhani tunaishi katika maisha halisi, hatutaki uongo. Kuja kukuona unakuja kuonekana.
Piga simu. Piga simu.
Nimekupigia ndio maana nikwambia nataka nje kukuona na wewe ukasema nije.
Mwingine anakuambia hebu toka hapo ofisini mara moja nikuone. Mida ya kula unataka tu kuniona. Hujaona hata sambusa. Hey. Pia mnakaji uchoyo.
Tena. Sisi ambao tunaletega zawadi, afu mnasema tena tunakaji uchoyo.
Kwa nini unakuja kuniona bure?
Inawezekana ni muda wa zawadi. Muda haujafika, unaangaliwa kwanza wewe ni zawadi gani, kwa sababu wakati mwingine muonekano wako ndipo nitakapojua zawadi gani nikuletee. Muonekano sio epo tu madam.
Nyoka mwenyewe alikuja na kitu. Nyoka na kuzidi maarifa alikuja na yeye kitu. Kuja hivyo hivyo hata tufaa. Nakuja kukuona, ni kweli nakuja kukuona. Alafu sidhani kama ni hapa tu, nadhani ni Afrika nzima.
Umeiondoa Tanzania sasa umeweka Afrika.
Maana wajua ni maneno wanaongea wasichana wengi. Kama uniamini mimi subiri, wasichana watasema. Kama ni kweli.
Ngoja tuasubirie vizuri kabisa kwamba Tanzania sipo ndani ya Afrika. Kwa hiyo imekuwa kutoka Tanzania mpaka
watasema wasichana kama na wao experience zao zikoje. Lakini mimi nakwambia mkisema tutakuja kuona ni kweli, tutakuja kukuona macho hivi, wewe na yeye mnaangaliana hivi. Kisa unakumbuka mbona nyoka alikuja na tufaa, nyoka na huyu. Nani mwenye maarifa? Ni nyoka au ni huyu?
Lakini bila shaka na wanaume nao watasema kwa nini wanafanya hivi.
Sasa tusubirie maskini.
Wana vitu vyao.
Tusubirie.
Sawa.